Askofu Mkuu wa Kanisa la Miracle Assemblies of God Tanzania, Askofu Daktari John Tesha amesema hayo wakati alipokuwa akiwaingiza kazini viongozi wa kitaifa wa kanisa hilo na kudai kuwa viongozi wanapochaguliwa, iwe wa kiserikali au wa dini, ni lazima wawe waadilifu na ambao wanajituma kwenye ukusanyaji wa mapato ya nchi. Hapa anasema.
Hakuna kitu ambacho rais anapigana nacho kama kutafuta namna ya kuinua uchumi wa Tanzania. Yaani kila siku yeye anahangaika, anaenda huku, anaenda huku. Ukiangalia kusudi lake ni kurekebisha uchumi. Bwana Yesu, tuna uchaguzi huko hapa mbele wa serikali za mitaa. Jamani, Yesu asifiwe. Nikuombe sana, ombea sana uchaguzi ule, tupate viongozi watokao kwa Mungu. Mungu ndiye anatawalisha viongozi.
Katika hatua nyingine, Askofu Daktari Tesha anatoa ushauri kwa viongozi wa dini mbalimbali ili kuhakikisha amani inakuwepo hapa nchini.
Sisi kama viongozi wa dini ninataka niwashauri hata wa viongozi wenzangu kwamba ni vizuri tukaiombea Tanzania, tukawabeba viongozi walioko madarakani kwa maombi.
Kwa upande wa viongozi walioingizwa kazini hapa wanaahidi kufanya kazi kwa uadilifu na bidii.
Sasa kazi inaendelea na tunatazamia kuifanya kazi ya Mungu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zaidi ya yote, tunatamani kuona muunganiko wa Miracle kwa ajili ya kuwafikia watu wengi wasiomjua Kristo.
Tofauti iliyopo ambayo ni kubwa, Mungu ameingiza kazini vijana. Naamini tutaanza kwa nguvu mpya ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya uamsho kwa kanisa la Bwana katika kipindi hiki, katika nyakati hizi za mwisho.
Tunatamani kuona tunapata viongozi wazuri, na viongozi wazuri wanatokana na watu wazuri kuchagua. Sasa unapojiandikisha unakuwa miongoni mwa watu wazuri ambao wanataka kuchagua kiongozi aliye bora.
Kutoka hapa katika makao makuu ya kanisa hili la Miracle Assemblies of God Tanzania, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.